Kwa moja tuelekee katika ukumbi wa Bomas hapa Nairobi, ambapo chama kipya cha Democratic Action Party kinachoongozwa na kinara wa New Ford Kenya Eseli Simiyu kimezinduliwa hii leo. Wajumbe wake wanakutana katika ukumbi huo, na sasa tusikilize yanayojiri.
Ya agriculture, at the center of that revival of agriculture, the sugar sector is at the center of it. Kwa hivyo mimi sina mengi zaidi ya hayo. Najua mimi naona jua mkaa pande hii ya Western mnaambiwa huko mlima, oh, tuko wapi, sijui wapi. Msidanganywe na mtu. Mimi nawaeleza tu, mimi najua natoka huko. Msidanganywe na mtu yeyote. Watu wa mlima saa hii wote wanarudi kwa Raila Amolo Odinga. Wote. Wote. And by the time we are voting in August, mtashangaa. Watu watashangaa wale wanafikiria ati sasa wao ndio wenye mlima. Tunaelewana? Kwa hivyo msiwe na wasiwasi na msiwekwe wasiwasi. Kaeni hapo hapo tuko, tuende pamoja tuweze kuelekea kule tunaenda. Na kule mlima tena msidanganywe na mtu ati watu wasikilizi President Uhuru Kenyatta. Wanaweza kuwa wamsikilize, wanampigia kura. Wamempigia kura mara mbili. Sasa ukisikia kelele ya social media na nini, una confuse it with the view of the people on the ground. Watu, the silent majority are with him and they are waiting for his guidance, which is already giving. Simeona akipeana ama hajapeana mwelekeo?